Sasa kujisuka kuna jisuka suka jamani. Bila chanio.
Ndio hivyo hivyo.
Ehe, afu nimekumbuka shoga yangu. Shoga yako yule Sada. Si mjamzito? Juzi amenifuata. Ameniambia nipeleke kwa daktari wangu, wewe nakotoa mimi mimba. Aende naye akatoe mimba. Sasa mimi na wanawake zetu kwenda kutoa mimba, wapi na wapi shoga yangu kuwapeleka.
He? Sasa nataka kutoa mimba yangu?
Mimba yako?
Ndio. Ndio. Hilo goma langu mimi. Akitoka mume wake na kuja mimi. Hilo goma langu mimi. Alafu ananikubali kishenzi. Ananiletea vizawadi. Mume wake akienda kazini akirudi ananiletea mimi.
Ila wanawake jamani. Sasa wewe una nini jamani?
Mimi na nini? Au nione? Handsome boy kabisa hivi unaniona.
Mbona aibu unaona mie? Sasa unaenda wapi?
Sasa nika hapa hapa kwetu hapa.
Makubwa jamani, aibu naona mie.
Naam sister. Mimi nasafiri. Ila nimekuja kukuomba kimoja. Ukae na wifi yako. Saidie kitu kimoja. Kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi, ukikaa naye mpaka kipindi ambacho mimi nitakaporudi, utakuwa umenisave mahali pakubwa sana.
Sasa iko kitu ni cha kuniomba kweli? Si cha kuniambia tu jamani. Niambie tu bwana dada, mimi naondoka, kaa na wifi yako, yani hivyo tu. Sio mpaka uje uniombe, ujifikirie fikirie wala nini. Si unajua jukumu lako ndio jukumu langu. Kwa hata usijali kakaangu, kuwa na amani tu, wifi yangu nitakaa naye tu vizuri.
Shukrani, shukrani sana kwa sababu unajua sisi kwetu tumezaliwa wawili. Kwa hiyo mimi kuja kukuomba wewe, lazima nije kukuomba.
Sasa kama tumezaliwa wawili kwa nini uniombe wakati mimi ndo dada yako kabisa? Una mtu mwingine wa kukusaidia zaidi yangu?
Kwa sababu siwezi tu nikaja nikasema tu sister hiyo, nisaidie kitu fulani, hapana, lazima nikuombe kwanza.
Si unajua jukumu lako ndo jukumu langu. Kwa hata usijali kakaangu kwa hilo.
Au sio?
Yeah.
Aise, nafurahi sana kusikia. Yaani mimi najivunia sana wewe, mara nyingi waga najivunia wewe sana. Lakini no way out. Acha niende huko nakwenda. Nikirudi nitakufurahisha.
Poa kaka.
Pamoja sana.
Poa.
Haya.
Kaka, hali imekuwa ngumu sana mtaani hapa. Yaani hela haipatikani kabisa. Yaani sio kama wachana wanatupiga misumari yani. Yaani hela ngumu haipatikani kabisa mpaka sasa sielewi kaka nafanyaje.
Yaani blaza, hapo ndo natakiwa ukipata hela unatakiwa kumeki. Yaani sio unakula bata tu, unakula starehe tu, hela inaisha yote. Alafu inapokuwa hali ngumu nini kama hivi unapata wakati mgumu. Kwa hiyo tunatakiwa tumeki.
Halo kaka. Ah, nipo maskani tu nimetulia hapa kaka. Wapi? Ah, nakuja sasa hivi kaka hapo. Sasa hivi nakuja. Sawa blaza. Fresh bwana.
Hamna noma.
Tutakutana mwanangu hapo.
Hamna noma.
Kati.
Poa.
Habari yako?
Salama, karibu.
Mke wako yupo?
Nenda kwenye pointi.
Kaka, mke wako na ujauzito. Na huo ujauzito wala sio wa kwako. Ni ujauzito wa Tony. Na mahusiano yao ni ya muda mrefu sana. Mpaka akafikia stage ya kumshikia ujauzito.
Kuna hilo tu au kuna kingine?
Ni hilo tu, kwani dogo hilo?
Basi unaweza kaenda.
Wanaume wengine bwana. Pole. Ah, jamani.
Kama kawaida.
Fresh.
Sasa nimekuita kuna jambo moja nataka nikupe kazi. Kazi yenyewe kuna mshikaji anataka ananitafunia mke wangu.
Kazi.
Sasa hicho kitu mimi kinaniuma sana. Yaani kwa mafikirio ya haraka haraka ingekuwa wewe mwanangu, kuna mshikaji anatafuna mke wako inakuwaje?
Wewe una point babu chap.
Point yangu mimi nataka hiyo kazi unifanyie wewe.
Hiyo imeisha. Si unaniamini? Mpaka umeniita hapa. Hiyo imeisha. Utamaliza 400.
400 itakuwa kubwa sana, nakupa shilingi hizi 200. Yule mtu anatakiwa kafanywe kitu kibaya. Alafu mimi mwenyewe nitakuwa tumrekodi, nitakuwa kameramani.
Sikia. Hiyo imeisha.
Mambo vipi sana?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Yaani nimepita huko nimesikia umbea.
Umbea gani tena huo?
Nimeambiwa nataka kutoa mimba yangu.
Hata si kweli. Mimi naweza kufanya kitu kama hicho.
Hivi ni kweli?
Wakati wewe mwenyewe unanijua. Si kweli.
Kweli?
Kweli, si kweli.
Nimesikitika sana.
Ndio hivyo, sio kweli. Vipi kuhusu mpango wa kwenda kliniki?
Clinic? Lini?
Sijajua, na kusikiza wewe mtu. Okay, kijana.
Haina shida. Sawa, ukiwa tayari tu utaniambia.
Aya, sawa, nitakwambia, haina shida.
Haya, asante.
Baadaye.
Nashukuru.
Aya, sawa.
Mamtu kwema hapo? Mamtu vipi kwema? Kuna pako mara penye hapa eleweki, hujapika nini? Maana njaa inauma.
Asa unaambia maneno kama wewe ni kama nani sasa?
Mimi si ndo unavyojua mwenyewe, wewe mama mtu na mimi ndo baba mtu yani. Alafu mimi nimekuja hapa nini? Njaa inauma. Ndio maana nimekuja kwako. Wewe si unajua wewe ndo kila kitu mama.
Afu wewe sikia wewe. Usinifanye mimi chizi.
Kwa nini?
Usinifanye mimi taila, nakwambia hivyo.
Kwa nini sasa?
Yaani wewe upiga mishindo yako huko unaenda kutafuta mishangazi yako unaenda kujirusha nayo. Ukiwaona kitu mama mtu mimi njaa inaniuma, sijui baba samani jishikilie.
Mama hujaelewa kitu. Yaani mimi juzi nimekamatwa hapa, nimewekwa ndani. Hivi ninavyokuambia leo nimetoka hivi ndio vile tu, hamna mtu akuniwekea zamana. Yaani hapo nimerudi njaa inauma. Mimi sijaenda kokote kuna sijapata hela yoyote ile.
Kwani za mimi taila. Sasa sasa nikwambie. Naenda ndani nikirudi nisikukuta.
Ah, mimi najua naenda kuchukua chakula. Mimi niko hapa mama, njoo utanikuta hapa. Mama mtu. Mama mtu. Ah, ina bahari. Nakusubiri hapa mama.
Mama anafanya safari. Alafu sasa sikia. Shukrani, shukrani. Ila please na kusisitiza. Asije akatokea nyuki akalamba asali yangu.
Usijali.
Sawa?
Sawa.
Nitaumiza raia.
Aya.
Bye.
Bye bye.
Walo. Mko wapi? Wachapukeni kwa haraka, chapukeni kwa haraka. Fanyeni haraka, chap.